Hivyo mnavyowasimamia muwaokoe na moto. Mnamsimamia anafanya mambo ya kheri, hata mauti yakimkuta yanamkuta vizuri. Wewe utakuwa umetekeleza jukumu lako vyema, umefaulu. Walmuradu, na makusudio ya aya hii kwa Allah kutuambia sisi, walmuradu bil ahli qu anfusakum wa ahlikum, jiokoeni nyinyi wenyewe na muwaokoe ahli wenu. Sasa anasema Shekhe, muradu bil ahli, hiyo ahlikum tuloambiwa, wanakusudiwa annisau, ni wake, wal auladi, na watoto ambao tumezaa na hao wake, wama alhaqa bihima, na wale waliofungamana nao wake na watoto. Una nyumba yako, ndani ya nyumba kuna watu ambao wewe ndo unaowasimamia, ukiachilia mbali mke na watoto ambao wamekulazimu, lakini una vijana wa kazi, kuna watoto unalea, kuna hivi na hivi. Wale ambao wako chini ya dhamana yako unaowaendesha, ujitahidi sana kuwaelekeza wakae katika taa, wawe ni watu wa kheri. Jitahidi kwenye hilo, jilazimishe. Ukiwa na dhamana ya kusimamia watu, basi weye na wale unaowasimamia ujitahidi kuwa katika istiqama. Kwa hiyo tumeambiwa tuchukue tahadhari sisi wenyewe na tuchukue tahadhari kwa wale ambao tunawasimamia. Tuchukue tahadhari ya kuwakinga na moto, tujikinge sisi na wao na moto. Halafu moto wenyewe sasa, waquduha nnasu walhijara. Waqud ni neno la Kiarabu, kwenye Kiswahili tunalitafsiri ni nishati. Wazungu waqudu wanaita fuel. Ni kitu ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unazidi kuwaka, ndo waqud. Inaweza ikawa magogo ya kuni, karatasi, mafuta, mkaa. Kuna moto kidogo, lakini ukiongeza vile vitu vinavyowaka ndo inakuwa waqud, ule moto unazidi. Sasa moto upo, ushaumbwa miaka mingi tu upo, lakini baadaye ili ukolee zaidi, waquduha, nishati yake ya kuukolezea, annasu walhijara, ni watu na mawe. Tumepita kwenye sura tulomaliza hapo nyuma, Suratul Mulk. Idha ulqu fiha, watu wakitumbukizwa umo motoni, moto ndo upo, lakini watakapoanza kutumbukizwa watu umo motoni, wamehukumiwa, hisabu zao ni mbaya, wamefanya makosa mengi, wanaambiwa waadhibiwe. Idha ulqu fiha, watakapotumbukizwa watu kule motoni, sami'u laha shahiqan, kwanza sauti yake inasikika, inazidi kunguruma. Shahiqun ni ile sauti ya moto kuwaka. Kama zamani watu wanatumia kerosene stove, majiko yale ya kupiga pressure yale. Basi ukipita tu huko nyumba ya tatu unasikia fulani anapika kwa stova, lina mlio wake. Kwa hiyo na moto upo wala hauna sauti, lakini kadiri ukitiwa vitu vinavyowaka ndo sauti yake inasikika. Sami'u laha shahiqan, kadiri watu wakiongezwa unasikika kuna sauti fulani unatoa. Wahia tafur, halafu mule ulimohifadhiwa unaonekana unatokeza kwa nje, unafura au unafurika. Mambo mawili hayo. Moto ukizidi kuongezwa nishati unavuma na halafu unafurika, unatokeza kwa juu. Takadu tamayazu min alghaidh, ukiuona unafikiria kama utamalizika kutoka upae juu kwa ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi motoni, saalahum khazanatuha, wafanyakazi wa motoni wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, mbona nyinyi mmekuja huku kwa wingi?
Taarifa hizi nyinyi huko duniani hamkuletewa? Hajawajia muonyaji? Qalu bala, watasema muonyaji kaja bwana. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema Mungu hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi hamna chochote isipokuwa upotovu tu mkubwa. Waqalu, na watasema lau kunna nasma'u au naqilu, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tunaoambiwa au tungeyaweka akilini kwa kuyazingatia, ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi tusingekuwa katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim fasuhuqan li ashabi sa'ir, wanaenda kukiri makosa yao huko, lakini wako mbali sana na ridhaa ya Allah wale waliokuwa wamehukumiwa kuingia motoni. Kwa hiyo huo moto mnaoambiwa muutahadhari nyinyi na watu wenu, waquduha nasu, umeandaliwa ili uwake, mnahitajika nyinyi watu. Watu ndo wanaoandaliwa wakaingizwe huko motoni. Walhijaratu, na mawe. Watu na mawe watatupwa kwa wingi motoni. Moto ndo utazidi ukali wake, utawaka sana. Wengine huuliza sasa mawe yana dhambi gani kwani mpaka yakatiwe motoni? Sio mawe yote, mawe ambayo watu waliyachonga wakayafinyanga wakamimina wakafanyaje, wakasema ni miungu yetu hii, haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu kwa Allah. Tukenda Allah kawaambia kwenye sura ya 21, innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyewe washirikina nyinyi na hiyo miungu yenu mnayoiabudia badala ya Allah mutakuwa ndiyo kuni za motoni. Kwa hiyo mawe yenyewe ni masanamu yaliyoitwa miungu, wale walioabudia wataingia nayo motoni. Ndo maana ya hili neno waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe. Mawe yenyewe ni hayo yaliyoabudiwa, panga hizo, mizimu na vitu vingine. Kuna mawe mengine yanatisha wenyewe, wakenda wanapiga hodi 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 hodi, bwana wakubwa, tunakuja wazee, nyie ndo mnao macho, si hatuna macho, tawire tawire, yani mpumbavu mpumbavu mtu. Sasa huyu na jiwe lake lile wanaenda pamoja, yani hikima yake kama huyu ni Mungu na kupelekeni pamoja akakusaidie Mungu wako. Mmefahamiana eh? Haya, waquduha nnasu walhijara hatabuha, kuni zake moto huo, alladhi, kuni ambazo tusaru bihi naru jahannam, utachochewa kwazo moto wa jahannam. Kuni ambazo kwazo unachochewa moto wa jahannam, huwa alkhalaiqu walhijaratu, ni watu na mawe. Watatiwa watu kwa wingi na mawe yao walioyabudia. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, arada bilhijarati, amekusudia kwa hayo mawe hijaratul kibrit, ni mawe ya baruti. Wamesema wanawachuoni hijaratul kibrit ni mawe ya baruti. Kuna mawe maalum yenyewe huwa hayakubali mahala kwenye joto. Baruti si mnaijua, inakuwa inflammable eh? Haikai na moto pamoja, inaripuka. Kwa hiyo mawe kama hayo wanaingizwa nayo motoni pamoja na ile miungu yao. Liannaha, kwa sababu mawe hayo ashaddul ashiyai harra, yenyewe yana joto kubwa. Kwa hiyo kadiri yakiripuka mle yanaongeza temperature, joto linakuwa jingi. Wa asra'u itiqadan, halafu yanaripuka, yanaongeza joto nature yake, halafu yanaripuka, yanawaka. Kwa hiyo wanaingizwa nayo motoni. Wa unia bidhalika, inamaanishwa hivyo, imekusudiwa annaha, kwamba mawe hayo mufritatul harara, yanaongeza joto jingi eneo la motoni kule.
Yana joto jingi mawe hayo, watakuwa nayo kule motoni. Tutakadu bima dhukira, yatawashwa moto kama ilivyotajwa huko nyuma, yanaingizwa motoni, yanaripuka na watu wanaingia nayo. Lengo ni kwamba adhabu iongezeke. La kannaru dunia, moto wa huko akhera sio kama moto wa duniani. Tutakadu bilhatabi wa nahwihi, moto wa duniani huwa unawashwa kwa kuni tu, magogo ya miti na mfano wake, mkaa na vitu kama hivyo. Qala Ibn Mas'udi, yani anasema huyu shekhe, mawe yenyewe ni mawe ya baruti, yanakuwa yanaripuka na yanaongeza joto. Ni tofauti na moto wetu wa duniani. Duniani tunakata magogo ya mnazi nini, tunaweka mawe mpaka yanageuka chokaa. Mmenifahamu vizuri? Mawe yanawekwa kwenye magogo, magogo yanachomwa moto, lakini na mwenyewe huenda pale pale karibu akasogeza sogeza akafanyaje, unaona kwenye tanu yake. Lakini moto wa huko ni tofauti na moto wa hapa. Sasa ili ukolee zaidi, unoge zaidi, unawekwa hayo mawe ya baruti pamoja na watu na miungu yao walioabudia duniani. Qala Ibn Mas'ud, mwanawachuoni mwingine sahaba huyu Ibn Mas'ud amesema, hatabuha, hiyo wakuduha, hatabuha, kuni zake moto huo wa akhira, alladhi, kuni ambazo yulqa fiha banu adam, kuni zake ambazo zitaingizwa humo kwenye huo moto, banu adama ni wanadamu, wa hijaratun min kibrit, na mawe ya baruti, antanu min aljifa, mawe yenyewe vile yakiripuka yananuka kuliko mzoga. Hayo mawe yenyewe vile yakitiwa motoni, harufu yake yanavonuka kuliko mzoga wowote unaojua we. Yani viko vitu vikiungua vina harufu. Mtu kama anachoma ubani, ukipita nje sasa, jamaa anachoma ubani, si ati ya buhuri anawaita wazee, unajua eh? Sasa hivi nyumba hii inafukizwa udi, vinavyochomwa huwa vina harufu. Kwa hiyo na hayo mawe sio mawe tu, mradi yametiwa humo, kwanza yanaripuka, halafu yanaongeza joto na harufu yake mbaya. Hayo amesema Ibn Mas'udi. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, huo moto wenyewe wafanyakazi wake, kama moto inakuwa ni gereza, wale askari gereza wenyewe, mnifahamu vizuri, wale askari jela wa huko wanaotunza huo moto ni malaika. Alaiha malaikatun, unatunzwa na malaika. Ghilazun shidadun, malaika wenyewe ni mashupavu halafu wakali. Ala hadhihi nari, kwenye moto huo, zabaniyatun, kuna malaika wa motoni wanaitwa zabania. Ghilazul qulubi, hawa wanakuwa mashupavu kweli kweli, wana roho ngumu, yani wakorofi wameumbwa wawe hivyo, mando wanafanya kazi maeneo nyeti kama hayo. La yarhamuna ahadan, walivyoumbwa hawa hawamhurumii yoyote. Askari jela kaajiriwa na huwa anapewa mafunzo, humkuti akakuchekea chekea, Allahumma illa man rahima rabbuk. Na ukenda na title yako, wewe umefanya kosa gani, ukataja kosa lako. Hata siku ya kwenda mahakamani unaambiwa ukiitwa jina lako utaje kosa lako. Fulani bin fulani, kichupi mzee, yani chuki chupi, kesi ya ubakaji hiyo. Sasa jua, alafu tena maneno ya shombo atakayokutolea hapo, wewe kazi, unaenda fulani bin fulani, mzee gaidi huyo halafu wakupe maneno yako. Sasa motoni kuna malaika wameumbwa wao, kazi yao kuadhibu, hawamuhurumii yoyote. La yarhamuna ahadan, hawamuhurumii yoyote. Kwa hiyo wana roho ngumu.
Mukallafuna bitadhibi lkufar, wamepewa jukumu taklif ya kuwaadhibu ambao duniani walimkufuru Mola wao. Wameambiwa hawa waadhibuni. Kwa hiyo kule kuadhibu ndo kazi yao, ndo ajira yao, hawawezi kukuonea huruma. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni huyu Qurtubi, almuradu bilmalaikati, makusudio ya hao malaika wa motoni, azabaniyatu, ni hao zabania, wahum ghiladhul qulubi, wana roho ngumu hao, nyoyo zao ngumu. La yarhamuna, hawaonei huruma yoyote. Idha sturhimu, wanapoombwa kuhurumia, yani yule anayeadhibiwa ataomba huruma kidogo, ataomba kidogo nafuu. Wewe ukimuomba nafuu ndo kama umemchonga ukali. Liannahum, kwa sababu hawa malaika khuliqu min alghadabi, wameumbwa kutokana na ghadhabu za Allah. Zile ghadhabu zake ndo kazitumia kuumbia viumbe hao. Sasa sosi ya umbile lake ni ghadhab, hasira. Sasa wewe omba basi hapo msamaha, omba huruma. Watasema watu motoni kuambia malaika, tupunguzieni kidogo angalau siku moja adhabu, halafu wasikilize jawabu watakayojibiwa. Wahubiba ilaihim adhabu lkhalqi, walipoumbwa hawa malaika wamependezeshewa kimaumbile, maumbile yao wanapenda kuwaadhibu viumbe. Kwa yule anayepelekwa kwao, huyu muadhibuni, wamepelekewa kitu wanachokipenda sana. Ndio maana nikapiga na mfano wa askari jela, lakini askari jela sio wote, wako wengine wazuri, wapole, wanaambilika. Kama hubiba libani adama akla taami wa sharabi, kama mwanadamu alivyopendezeshewa kula na kunywa msosi, basi na wao wamependezeshewa vile walipoumbwa kuadhibu, ndo hobi yao. Hao malaika hobi yao, kitu wanachokipenda sana ni kuadhibu. Kwa hiyo ukenda kwenye 18 zao ndo utakipata kile ambacho wao wameumbiwa wanachokipenda. Tena malaika hawa la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analowaamrisha. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analowaamrisha. Hawasemi ah, hilo tena mzee, basi hata hili wahurumia. Hawana hicho kitu. Hawafanyi makosa ya kugoma kusema inatosha kwenye walichoamrishwa kufanya, hawana hiyo tabia. La yaasuna amra Allahi, hawaasi amri ya Allah. Bihali min alahwali, kwa hali yoyote ile iwayo, hawaasi amri ya Allah. Agizo lolote wanalopewa wanatekeleza. Kaambiwa piga, atapiga. Rembea huyo anarembea, mfunge atafunga. Hivi ndo walivyo. Wayafaluna ma yu'marun, aya imemalizia hivyo. Wayafaluna ma yu'marun, wanafanya kwa ukamilifu yale wanayoamrishwa. Ima maana yake sisi tunaweza tukawa tumepewa jukumu la kazi, lima hapa mpaka kule, kataa chako hichi, ukapiga kazi, halafu ukafika muda unasema kwa leo imetosha, hukumaliza lile pande lako, lakini unasema kwa leo imetosha. Au umepewa kama hivyo mtu huyu mshughulikie, muadhibu, ukamwadhibu, halafu mpaka mwenyewe uliadhibu ukachoka, ukatengeneza sababu, wasema mzee inatosha kwa sababu moja mbili tatu. Hawa hawana hiyo tabia ya kupewa kazi wakaibakisha, wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa, yote wanayoamrishwa. Hawasemi, hawafanyi kazi wakasema imetosha. Hawasemi kazi wakasema ah, kazi hii haishi endelevu, tutafanya kesho. Ile ya leo waliopewa lazima waifanye kwa kuitimiza. Wayafaluna ma yumarun, yani wayunfidhuna alawamira, wanatekeleza maagizo biduni imhalin, pasi na kuyapalikizo, kusema kwanza basi, wala taakhirin, wala hawasemi tunaakhirisha Mpaka muda fulani. Continuously wao wanatekeleza majukumu yao waliopewa, tena bila kuweka akiba, kubakisha. Thumma qala lilkufari, alafu Allah akasema aya ifuatayo kuambia makafiri. Haya ya aya ifuatayo tutakuja kusoma darsa ijayo, kutokana na muda kwa leo hapo panatosha. Tumesoma aya leo waliopewa onyo wake za Mtume, halafu tukapewa jukumu la waumini wote duniani. Aya hizo mbili zinatosha kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asa rabbuhu, huenda Mola wake mtume huyu, huenda Allah, in talaqakunna, akikupeni nyinyi wake zake talaka, huenda an yubdilahu azwaja, akambadilishia wake wengine, khairan minkunna, watakaokuwa bora kuliko nyinyi. Mkiondoka tu atapewa wake wengine bora kuliko nyinyi. Ubora wao kwenye nyanja hizi, muslimatin, watakuwa Waislamu bora kuliko Waislamu nyinyi. Mu'minatin, watakuwa ni waumini bora kuliko imani yenu hiyo mlionayo. Qanitatin, watakuwa watiifu kuliko nyinyi kwa Mola wao na kwa mtume wake. Taibatin, watakuwa ni wepesi kutubia wakiteleza na kufanya kosa, hata hilo la huduma za nyumbani na mambo mengine, anajirudi haraka. Abidatin, wachapa ibada sana kuliko nyinyi, atapewa. Saihatin, wanajituma hata kusafiri wako tayari kwa ajili ya Allah na mtume wake. Thayibatin wa abkara, wakiwemo watu wazima na watoto, atapewa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini kwa ujumla wenu, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu, mziokoe na moto. Waquduha nnasu, nishati za moto huo ni watu ambao ndo nyinyi. Mkiyakoroga hapa kuna hatari ya kwenda pabaya. Ndo mnaambiwa mjiokoe, tengenezeni mazingira ya kuishi vizuri ili mkiondoka hapa muondoke salama. Jiokoeni. Na kwa sababu yameanza masala ya nyumbani, maana humu nyumbani ndo wewe na mkeo watoto wako ndo mnamweza mkatengeneza mazingira ya kuharibikiwa. Jiokoeni wenyewe na familia zenu na moto. Waquduha nnasu, kuni zake moto huo ni watu, walhijaratu, na mawe. Alaiha malaikatun, wafanyakazi wa moto huo ni malaika, wanaitwa zabania. Ghilazun, hawa ni mashupavu, wana roho ngumu. Shidadun, wakali, wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah lolote analowaagiza, wanatekeleza tu. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloamrishwa. Kwa leo tunaishi hapo kwenye aya ya 6. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur.